Kili na Chid.
Bwana. Bwana Konde. Tuko live sasa hivi. Bwana Konde tulikopo naye jana tukapiga naye story, lakini kwenye issue ya Chidi na Kili kwamba hawa jamaa wanatoa lini ngoma, kwa sababu tokea wameenda kule watu wanaona ni kimya tu, hamna chochote ambacho kinaendelea. Angela amekuja, huyu hapa kaishi. Mablaza wako wapi?
Kuna kitu kinaitwa transformation period. Kwa lugha ya kwetu nyumbani ni wakati wa uhamisho. Hasa wakati wa uhamisho kunakuwa na vitu vingi tofauti tofauti sana ambavyo unless unapotoka record label kwenda record label nyingine, kunakuwa na style ya uimbaji au kunakuwa na lifestyle. Ndio maana hata wachezaji wanapataga shida sana kwenye transformation hapo. Kuizoea club, ushaelewa, kujua bana tunachezaje, formula pia ya kocha na vitu kama hivyo. So hiyo kidogo ilichangia kuchelewesha. Lakini pia sisi utaratibu wetu au mimi utaratibu wangu mimi mpaka ngoma ambayo yani timu nzima wanajua kabisa Harmonize akitoa ngoma hii itafuata hii itafuata hii mpaka at least hata 10, alafu zingine zinabaki. Yani watu wanajua kabisa bana mwezi wa 3 atatoa hii, ya 4 atatoa hii, yani ikitoka hii inafuata hii, huo utaratibu. So hizo ni vitu ambazo vimechangia pia kuendana na hiyo speed, lakini so far Chidi na Killy wana record sana sasa hivi na wako almost kumaliza album na wapo katika program punde si punde project zinaanza kutoka. Yeah. Angela, kwa sababu Angela hajasainiwa Konde Gang bado. Mi Angela nimemshirikisha kwenye wimbo wangu. Nilikuwa natafuta msichana ambaye anaimba vizuri, nikamshirikisha Angela. So mimi ni programu yangu ndio iko hivyo kwamba hii ndio ngoma yangu official ya kwanza mwaka 2021. So then tafuata kina Country Boy na wao wakifika muda wao kutoa pia tufanye watoto wa ngoma. Yeah.
Basi sawa, tumekuelewa bwana Harmonize. Muda ukifika jambo litafanyika vizuri. Nakuelewa. Unahamisha hivi kwa staili yake, sio? Lakini sasa hivi Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala. Sawa, sio mbaya, nakubali mzee wangu, lakini kama utakuwa unakumbuka Dodoma, alishawahi kuongea, unajua, I think so alikuwa kwenye show yake ile, akasema kwamba kipindi kile Sara wakati ni ana date naye akatuambia kwamba ni mjamzito, watu tukakubali tukasema sawa. Sasa Harmonize ule ujauzito inakuwaje tena?
Muda mwingine entertainment, so you have to entertain people. You have to make people to be excited and kwamba wow itakuwaje. Unajua unawezaje ku maintain kuwa kwenye game? Unatakiwa uwe na story mpya, uwe na ngoma mpya, watu wakuzungumzia vitu vingine vipya kila siku, lakini visio vibaya vya kuwa kila watu. Sasa kwa mfano hivyo mtu ukimwambia bana, unajua watu wengi walikuwa wanatamani kuona mimi na Sarah tunakuwa na mtoto, lakini labda Mungu hakupanga iwe hivyo. So ukimwambia kwamba oya ana kitumbo, utaona bwana utakuwaje huo mchanganyiko wa Makonde na Mzungu, ushaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes you have to make people excited, you have to entertain people, that's it.
Sawa Harmonize. Lakini pia siku hiyo ulitangaza kuwa uko single na wakati ulikuwa bado uko kwenye ndoa.
Tena ya Kiislamu
Hii talaka yako ikoje mzee wangu?
Like hakuwa tayari kutuendelee kutokana na swala la Zuu, so ikabidi tutoe talaka zote.
Jomba katoa talaka zote.
amempa hivi, alimfuata yule dada Ujerumani kule, ilikuwa ni
Au alikuwa bado yupo?
si ile ndo alienda kuifungia kule kwa Sara kule kabisa kule,
Ndoa ilifungwa hapa Bongo bana.
basi ni pete ile
Pete ya uchumba ndo alimvalishia kule.
alimvalishia kule.
Ndoa ilifungwa hapa hapa.
Sasa hivi ni talaka.
Kwa hiyo so good though. Kama wameachana kwa amani. Si unakumbuka siku zile? Wakaambiwa waachane kwa amani.
Ane amani mpaka kifo kitakapokuja kutenganisha.
Hiyo sio.
Haya, sawa.
Hiyo ni ndoa ya Kikristo.
Upande huyo
Hii ya Kiislamu walisema ukitaka kuachana waachane kwa amani.
waachane kwa amani.
Yeah, so itakuwa ndo hivyo.
Kwa wameachana kwa amani.
Yeah, to have more kwa Harmonize baadaye.
Yeah.
Yeah, Harmonize baadaye more hapa hapa kwenye Empire. So kama vipi, endelea kukaa na sisi. Jana tuko tunapiga story na Harmonize, lakini mjomba TikTok akachukua time yetu. Au sio bana? Ikawa haitoshi kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo tulizungumza naye jana Harmonize ni pamoja tukamuuliza iwapo akapata chance. Umeona ikatokea mtu kama Rapcha hivi. Yeah. Ameomba collab na anatakiwa waende wakarekodi pale Bongo Records. Itakuwaje Harmonize?
Promo yake ni kubwa hiyo. Twizi. Promo yako ni kubwa sana. Bwana.
Bongo Records. Akafanya kitu pale.
So why not? Fresh.
Kinyonge.
Hivi P ile maana yake ni nini?
Sipo au?
Ah, ile P Funk. Si ndio Bongo Records pale P mwenyewe yupo. Yule P ile.
Unamaanisha nini?
Si kina nini maana yake kirefu chake ile. Unajua? Unajua tu ni P Funk. Ah, sawa. Tampa danzo hii kazi vizuri.
Sijakuelewa bado.
Anamuuliza ile si P Funk. Ile P kirefu chake ni nini?
Kwani si anaitwa poa au?
Ah, sitakuwa ni po.
Mbona unauliza maswali yako?
Sawa, Iguchi.
Yeah, we good man.
Mimi na dakika 5 pale.
Au sio?
Ile lango litamaliza.
Ah. Sawa sawa.
Haliwezi kutosha pale. Unanielewa sasa?
Ah.
Ngo inabidi kama nichezeshe hivi afu niwe mpole. Watu waishi.
Basi turudi nyuma kidogo, au sio bana?
Hebu turudi nyuma kidogo. Yeah.
Nyuma kidogo. Zilivyoanza hizi story za kwamba Harmonize ana mtoto, Harmonize ana mtoto, watu walishtuka kwa sababu hakukuwa na taarifa za mwanzo kwamba zinaonyesha kwamba Harmonize yuko na mtoto, you understand? Yani imekuja tu kama ghafla tu hivi, mara na mtoto.
Huyo hapo.
Of course mimi nilikuwa kwenye mahusiano na kama nilivyotanguliza kusema kwamba Mama Zuu hatukuwa kwenye mapenzi, like unajua ile mapenzi deep, kwa sababu at the moment nakutana na Mama Zuu, nilikuwa kidogo kwenye matatizo na ndoa yangu, alafu ex wife alikuwa amesafiri, so unajua tu zile ushikaji nini hivyo, yani ushikaji na kwaje fresh shwari shwari, tukakutana hivyo. Sasa tukutengeneza chemistry na bond ya kuwa na mahusiano. So ilipotokea akawa na ujauzito, akaniambia bwana, mimi nina ujauzito. Umeona bana, nisema nataka kutoa, nikamwambia mimi ni Muislamu. Kama unataka kutoa wewe utajua mwenyewe, kama unatoa mimi usinihusishe kwenye hiyo. Kwa niambia nipatie hela, nataka nitoe mimba. Nikamwambia mimi siwezi kukupa hela ukatoe mimba. Dini yangu hainiruhusu au culture yangu sio hivyo. Umeona, afa kakausha. Baada ya kama miezi mitatu akaniambia hivi, unajua ujauzito bado nao? Nikamwambia you serious? Yeah. Siwezi kutoa, keep it. So nikawa na provide chochote kinachotokea natoa. Lakini unajua kwa mwanaume inakuwa ni ngumu sana kumface mwanamke wako kumwambia bana, sikiza bana, kuna mwanamke nje nini ana ujauzito wangu, sio rahisi. Lakini ifika wakati nikaona ujauzito na karibu unazidi kuwa mkubwa, so nikasema hapa bora nitumie uamuzi wa busara kumwambia. So ikabidi nimwambie, ilikuwa ni ugomvi sana, ikaita ugomvi mno, lakini pia nikafuata familia yake nikamwambia, ikaenda kidogo ikapoa poa. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa ikaibua tena hiyo homa tena, ni kwamba haiwezekani mtoto nini. So ikabidi yeye akawa anadai kwamba sio mtoto wangu. Akaniambia kwanza mtoto wenyewe sio wa kwako, umeona bana. Mwanamke atakuwa amekusingizia. Mimi nikamwambia how do you, yani unaaminije au una proof gani ya kufanya useme hivyo? Akasema kama uamini tu tukafanya DNA. So nikamwambia sasa, unajua mimi ni mwanamuziki, afu kipindi ambacho yeye hizo kelele zote zinaendelea nyumbani kwangu ni kipindi ambacho mimi na focus, alafu unajua tena maneno huku mtu amekutukana vita mara hichi umefanywa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maneno akawa anadisturb.
Hatupoi, hatuboi, hatuwakohoi.